Wakati umefika sasa kwa dunia kujikita zaidi katika kukabiliana na migogoro isiyokwisha kwenye baadhi ya mataifa, hasa nchi za Kiafrika ambazo huzalisha wakimbizi wanaokimbia vita vya wenyewe kwa wenyewe vinavyosababishwa na mfumo mbaya wa siasa na kuminya demokrasia na utawala bora. Rais wa Zanzibar na makamu mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesema hayo wakati akifungua mkutano wa kimataifa wa siku mbili juu ya kukuza amani na maendeleo endelevu visiwani Zanzibar. Taarifa kamili na Abdalla Pandu.
Katika hotuba yake iliyosomwa kwa niaba yake na makamu wa pili wa rais Balozi Seif Walid, Dr. Shein anasema kuwa dunia imekuwa ikishuhudia ongezeko kubwa la wakimbizi, hasa kina mama na watoto sambamba na walemavu wanaotokana na vita na migogoro inayowatesa wasio na hatia.
Political instability in some of our countries. The existence of such unstable situations threatens the lives of the people, especially the poor, the disabled, women and children. We note with regret thousands of people have been made refugees in their own countries.
Akizungumzia migogoro ya kisiasa na kuminya kwa demokrasia kwa baadhi ya viongozi wa Afrika wenye tabia ya kukiuka sheria na katiba za nchi zao kwa kung'ang'ania madaraka baada ya kumalizika kwa vipindi vyao vya uongozi, mwenyekiti wa mkutano huo ambaye pia ni rais mstaafu wa Zanzibar, Dr. Amani Abedi Karume, anasema hali hiyo huchangia kwa kiasi kikubwa ongezeko la migogoro katika bara la Afrika, hali inayotoa taswira mbaya kwa Afrika wenyewe.
Ni hivyo kwamba kila jambo linazungumzika, basi kwanza anzeni kukaa kitako, mkae chini, mwanze kuzungumza nyinyi wenyewe ambao mnalumbana. Katika mazungumzo ndio mtapata suluhu na mtapata njia ya kuwapeleka mbele zaidi katika umoja.
Baadhi ya vijana wanaoshiriki katika mkutano huo ambao inaelezwa ndio huchangiwa na kushawishiwa kuingia katika migogoro mbalimbali, wanasema kwa sasa vijana wanataka amani na wasikubali kutumiwa kisiasa kwa lengo la kuona nchi zao zinadumu katika amani na kukuza ajira.
Hatutaki vurugu, amani iwepo, amani ya kudumu, kwa sababu bila amani hata tukizungumzia kusoma hatuwezi kusoma, kuabudu hatuwezi kuabudu.
Ninatumaini kabisa kwamba kukiwa na mifumo mizuri ya kusaidia vijana kuondokana na kukosa ajira, maana wengi wanaotumika katika maandamano au katika vita ni wale ambao hawana shughuli za kufanya. Ni rahisi kuwaita au kuwa mobilize kwa jambo lolote, lakini wakiwa na shughuli za kufanya, wako busy na biashara zao au kazi zao, ni ngumu kuwapeleka kwenye mambo yasiyofaa.
Kuna kama kitu wanachukua kama jazba au hasira fulani, kwa sababu anataka kitu kiwe kinafanyika pale pale ambapo anaona. Kwa hiyo kinachotakiwa kwa sasa hivi ni kukaa chini, kuzungumza na vijana jinsi gani ya kufanya ili kuleta.
Mkutano huo umewashirikisha zaidi ya washiriki 400 wakiongozwa na viongozi mbalimbali wastaafu barani Afrika, akiwemo rais mstaafu wa Zambia Rupiah Banda, Raila Odinga wa Kenya na wengine mbalimbali ambao kwa pamoja wanahamasisha uwepo wa amani barani Afrika. Abdalla Pandu, Star TV.